Halmashauri Kuu ya chama cha ACT Wazalendo imempendekeza Luhaga Mpina pamoja na Aaron Kalikawe kuwa wagombea wa urais wa Tanzania kupitia tiketi ya chama hicho katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Uamuzi huo umetangazwa ikiwa imepita siku moja tu baada ya Mpina, ambaye alikuwa mbunge wa jimbo la Kisesa na waziri wa zamani wa mifugo na uvuvi, kutangazwa kuhamia rasmi chama cha ACT Wazalendo jana Agosti 5, 2025. Na hii inakuja mara baada ya jina lake kuachwa katika orodha ya walioteuliwa kugombea ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa leo Agosti 6 na Shangwe Ayo, ambaye ni naibu katibu wa habari, uenezi na mahusiano ya umma, uamuzi huo umefikiwa katika kikao chake maalum kilichofanyika Agosti 5, 2025. Taarifa hiyo imebainisha kuwa upande wa urais wa Zanzibar, halmashauri kuu ya ACT imependekeza jina la Othman Masoud Othman, ambaye ndiye mwanachama pekee aliyechukua fomu ya kugombea nafasi hiyo. Othman pia ni mwenyekiti wa taifa wa chama na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Katika hatua nyingine, halmashauri kuu imepokea na kuridhia uamuzi wa aliyekuwa mgombea wa urais wa Tanzania kupitia chama hicho, Dorothy Semu, kujitoa kugombea nafasi hiyo. Dorothy ameeleza kuwa amechukua hatua hiyo ili kutekeleza majukumu yake ya kiuongozi na kukiandaa chama kuelekea uchaguzi huu wa mwaka 2025. Hata hivyo, Mpina atakuwa si mwana CCM wa kwanza kujiunga na upinzani baada ya kukosa fursa ya kugombea nafasi ya uongozi kwenye chama chake. Mwaka 2020 aliyekuwa kada wa muda mrefu wa CCM na waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe alihamia katika chama hicho baada ya kufukuzwa CCM ambapo alitaka kugombea urais. Membe hakushinda urais kupitia ACT Wazalendo na alirejea CCM mwaka 2021 ambapo mpaka umauti unamkuta alikuwa mwanachama wa CCM. Aidha pia mwaka 2015 waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Edward Lowassa alihamia chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baada ya jina lake kutopendekezwa kuwania urais kupitia CCM.
Nukta TV.